Mpendwa, kwenye kipindi hiki cha kwanza nilimalizia kuongea kwenye sehemu gani? Tuangalie. Nilisema kwamba tukatuane, labda nimesha nani. Okay. Tulimalizia kwenye kitabu ambacho tulisoma, wakamwambia wale wanafunzi, wakamwambia yule msichana una wazimu. Hapa tumeongea, lakini yeye akasisitiza na kuwa kwamba ilikuwa kweli. Nao wakamwambia huyo ni malaika wake. Tukaongea hapa tukasema kwamba malaika wake hapa walimaanisha kwamba malaika wa Petro kwamba ni roho yake, yani maana yake ni roho yake ya ukoo, yani roho yake ya ukoo. Na nikasema kwamba roho ya ukoo haijamaanisha tu kwamba ni roho mbaya au ya shetani, hapana, bali pia kuna roho ambazo ni zingine ni za ukoo, lakini za ulimwengu wa kiroho. Ndivyo tulivyosema hapa ili kuambia vizuri. Ndio maana ni vizuri kujua ni kitu gani ambacho namna gani kilivyotokea. Kwa hiyo hawa wanafunzi kama tulivyosema walituambia na wakajua wakaelewa kwamba kuna malaika ambaye anayeweza kuchukua mwonekano wa nani? Wa Petro. Ndio maana wakasema kwamba ni malaika wake. Hiyo ndio sababu ya wao malaika aweza kumrazi ya wanafunzi kusema kwamba ni malaika wake. Maana ni mambo ambayo yalikuwa yanajulikana kila wakati. Kwa hiyo napenda kuonyesha kwamba hata malaika wanaweza wakachukua muonekano, malaika wa kiroho wa keruba wanaweza wakachukua muonekano wa mtu ambaye alikuwa katika kweli ya Luba na ana ambaye anaweza akakutokea akakwambia. Na ndio maana angalia vizuri, muangalie vizuri kwanza ndugu zangu. Wakati tulipokuwa bado watoto na hata wakati huu mlikuwa mnasikia kila wakati kwamba unaona wakati unapotembelewa na mgeni ni vizuri kumkaribisha, maana katika wageni kuna kwa malaika. Mwe mnafikiria mambo yanatokea wapi? Na ndio maana nakwambia kwamba ni mambo ya kiroho, ni mambo ya rangi ndugu zangu. Oh, wakati unapo nani mgeni akifika karibisha vizuri na vingine, mkiacha hivyo mtakosa, yani mtakosa kukaribisha malaika bila kujua. Mimi nafikiri namna gani? Kwa sababu malaika anaposhuka waluba anachukua mwili wa mwanadamu, anachukua mwili wa mtu mweusi. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo huu uwezo wa malaika wa kiluba wapo nao hadi muda huu. Malaika wa shetani ndio walikataza hawezi wakafanya hivyo. Lakini malaika za kiluba zina uwezo hadi muda huu wa kuchukua miili ya wanadamu. Lakini akuje mbele yako, akuje kufanya nini? Ndio kitu ambacho kiko hapo. Na hiyo hali hiyo ilichukuliwa kwa sababu unaposoma hata kitabu hicho cha nani cha Mwanzo, wakina ambaye ni Sango, ambaye ni Abrahamu, si alitokewa na malaika wa, nani na watu watatu ambao walikuwa aliwapatia maji sio eti waoshe miguu. Kwa sababu walichukua muonekano wa mtu mweusi, walichukua muonekano yani mwili huu huu. Unaona ndugu yangu? Kwa hiyo huu uwezo wanao wa kuchukua. Unaweza kuchukua mwili wa mtu ambaye unajua. Unafikiri kwamba kweli kweli nani, ikiwa tuseme kwa mfano ndugu yako amefariki bila kujua neno la Luba, je, unafikiri kwamba malaika atakuja kuchukua nani muonekano wake kweli ili akuje kuambia mambo fulani? Haiwezekani. Giza na mwanga haviendani. Kwa hiyo hapo ndio mnatakiwa kufanya kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa sasa kuelewa babu yako au ndugu yako alikufa namna gani labda. Sasa je, alijua kweli? Lakini hayo mambo mengine ni vigumu kuyaelewa. Sinaona, kwa sababu maisha ya wazee wenyewe labda hawakuwahi kuyajua. Kwa hiyo iweni makini na fanyeni angalisho zaidi sana ndugu zangu. Maana kwa namna hiyo mtakuwa mnakubali roho zingine zikuje kwenye bila nyinyi kujua, mtafikiri labda oh ni kawaida. Na haya ndio mambo ambayo yapo ndugu zangu, yale ya watu wanaosema kwamba twende kuabudu mababu. No, huwezi kuabudu babu ndugu zangu. Huwezi ukaabudu babu. Unaweza ukamheshimu babu yako ni vizuri, lakini huwezi ukamwabudu. Wa kuabudiwa ni Loba peke yake, hakuna mwingine ambao unatakiwa kuabudu. Hakuna. Hizi zote sijui kama nani, sijui nani mambo yenu ya nani ya kuabudu. No, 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 ndugu zangu. Tena mnaenda mbali zaidi sana na ukweli ambao Luba ameweka kwa ajili yenu. Hivyo ndugu zangu, fanyeni angalisho na mfanye muwe makini zaidi sana kwa hayo mambo.
Kwa hiyo wale watu wote wanaofanya sherehe mbalimbali za kuwapatia wafu, aidha mizimu, sijui nani, vinywaji, chakula, maji, sijui kwenda makaburini, sieni kuomba huko, aidha kuomba mababu, sijui utakuja kuona kwamba watu wameenda makaburini kule, wanaenda kufanya hivi mambo mengine, nani kufanya dua, aidha mambo mengine, na mjue kwamba huu ni uchawi mzima. Yeah, ndugu zangu, huu ni uchawi. Yes. Huu ni uchawi kabisa. Kwa hiyo si vizuri kufanya hivyo. Kwenye mambo ya kifo kuna siri kubwa sana. Haya mambo ya kwenda kwenye makaburi, kuna mambo makubwa sana. Mbona nafikiri watu wanapoogopa kupita kwenye makaburi, mbona nafikiri kitu gani? Hey, kuna uwepo ambao upo. Oh, ya. Kuna mambo ambayo tunakumbuka, tunaangalia mambo ambayo yalikuwa yanapitika. Na watu wengine wanafanya mambo bila kujua, lakini unapojua mambo ya siri yaliyo katika kifo, aidha watu wanaofariki, ya unatakiwa kuwa makini zaidi sana kwa mambo kama hayo. Kitabu cha Ayubu sura yake ya 38 mstari wa 17 inasema hivi: Je, umewahi kuoneshwa malango ya kifo au kuyaona malango ya makazi ya giza nene? Alama ya kuuliza. Wapendwa, maandiko hapa yanapenda kuonyesha kwamba wakati mtu anapokufa kuna mlango, aidha kuna milango, aidha kuna mlango unaojifungua. Yaani wakati unapokufa kuna mlango ambao unafungua. Sasa mlango utaujuaje ikiwa umefunguka na ikiwa wewe hauna ufahamu? Hili ndio swala ambalo unauliza, ndio swali ambalo unaulizwa. Kwa hiyo yote yanategemea na mahali gani unapopatikana. Hichi ndio kitu ambacho kiko muhimu. Kwa hiyo mtu anapokufa, mpendwa msikilizaji, moja kwa moja anaingia katika giza. Yaani kuna giza, yani kuna njia, uvuli wa mauti. Sijui kama unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Yaani kuna giza. Na wakati anapoingia kwenye giza, moja kwa moja anafanya nini? Anazimika. Yaani hali ya joto nayo inafanya nini? Inashuka. Hapo mtu anakufa. Ufahamu unatoka. Na katika hiyo hali ya kifo unapita kwenye mlango. Yaani kuna mlango ambao unatakiwa kwenye pap, alafu ndio unaingia kwako. Ndio maana Ayubu anauliza, je, umewahi kuoneshwa malango ya kifo? Mara unatakiwa kuonyeshwa malango ya kifo. Hapa wanauliza mtu aliyekufa, lakini aliyekufa na ufahamu. Ikiwa wewe unakufa bila ufahamu, kweli utaujua? Utasema sikuona mlango. Aiza kusema uwezo ukasema maana hauna ufahamu. Kwa hiyo hapa wanauliza mtu ambaye amekufa lakini ana ufahamu. Kitabu cha Yohana sura yake 11 mstari wa 43 nasema, alipokwisha sema hayo akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Luba. Wapendwa, Lazaro alikuwa amekufa. Lakini kifo cha Lazaro hakikuwa cha ugonjwa wa kifo. Je, inaeleweka? Nafikiri mnasikia wanaimba wanasema kwamba ugonjwa huu sio ugonjwa wa mauti. Sijui hivi mnaelewa maana yake ndugu zangu? Ugonjwa huu sio ugonjwa wa mauti. Yaani ugonjwa huu haujakuwa ugonjwa ambao umesababishwa na dhambi. Ndio maana yake. Ndio maana ugonjwa huu sio ugonjwa wa mauti, yaani ni ugonjwa ambao haukusababishwa na dhambi. Ndio ugonjwa ambao amekufa nao. Kwa hiyo mtu ambaye amekufa na ugonjwa wa dhambi, huyu anazimika. Yaani huyu ameenda sehemu mbaya. Yaani tuseme sehemu hiyo ya nani ya ambapo mtu hana ufahamu. Lakini Lazaro hapa hakuwa anakufa kwa ugonjwa wa kifo, kwamba alikuwa amekufa sijui hana ufahamu, hapana. Na Jokisabe alimuita akasema Sumwane. Yaani Sumwane ndio Lazaro, Sumwane ndio jina lake la asili. Toka nje. Wakati anaposema Sumwane toka nje, hapa kuna mambo mawili, maneno mawili ambayo ni muhimu ambayo unatakiwa kuangalia.
Hapa anaanza kwanza kusema toka. Toka ni nini? Wakati mtu anafariki, mwili unazikwa huko kwenye udongo, na kwa mujibu wa maandiko ambapo alikuwa amewekwa ni sio hizi kaburi zetu ambazo tunazifunika, tunazichimba kwa wakati huu. Unachimba, unachimba, unaweka maiti alafu udongo puk, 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 puk. Mbele ilikuwa kama vile nyumba nini, mtu anaweza kuingiza alafu inafungwa huku. Sasa inavingishwa na jiwe, basi hivyo ndivyo vilivyokuwa hapo. Sasa wakati Jokisabe anakuja kusema kwamba toka, wakati anaposema toka nje, wakati mtu anapotoka, yani inamaanisha kwamba anatoka, alikuwa sehemu fulani ili aje nje, lakini anaposema toka nje kuna ufunuo wa mambo mawili. Maana wakati unapokufa unawekwa mwili wako unawekwa humo. Nafsi yako inaenda kwenye chumba cha wafu, aidha kwenye dunia, aidha ulimwengu wa wafu. Alafu roho yako inaenda wapi? Inaenda, inapelekwa mbinguni. Kwa hiyo sasa wakati Jokisabe anaposema Lazaro toka nje, yaani ile toka ni kwamba nafsi na roho vitoke kule vilivyokuwa vije viingie ndani ya Lazaro. Alafu nje sasa atoke sasa mle ndani ili aje nje. Huo ndio ufunuo ambao upo. Hiyo ndio vitu ambavyo mnatakiwa kuelewa. Kwa sababu haya yote yalitendeka kwa sababu Lazaro hakufa kifo cha mauti. Na kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza mstari wa 18 inasema, mimi ni yeye aliye hai, nilikuwa nimekufa, lakini tazama sasa ni hai milele na milele, ninazo funguo za kifo na kuzimu. Maana yake ni nini kabisa kwenye kitabu hiki cha Ufunuo 1:18, wapendwa wasikilizaji? Nikupenda kuonyesha kwamba, maana tunajua wakati Jokisabe alipofariki, wengine wanasema kwamba alienda kuhubiri. Si mnajua kwamba maandiko yanasema alienda kuhubiri wafu ambao wamekufa. Ilipitika namna gani? Alifanya namna gani ili aende kuhubiri huko kuzimu kwa watu ambao wamefariki? Na alienda kuhubiri wale ambao ni wafu, ambao hawana ufahamu, ambao hawana chochote. Sasa walijuaje, walisikiaje haya mafundisho? Nafikiri ndio swali ambalo mnatakiwa kujiuliza, si ndio ndugu zangu? Ili Jokisabe, wapendwa wasikilizaji, aende katika nchi ya wafu wasio na ufahamu wowote, alitakiwa naye pia awe mfu. Mwelewe kwanza hicho. Alitakiwa naye pia awe mfu. Ndio maana kitabu kinasema mimi ni yeye aliye hai, nilikuwa nimekufa. Anatakiwa na yeye kwanza afe, yani awe kama wao mfu. Je, mnaelewa? Sasa ijapo alitakiwa kuwa mfu, lakini tunajua kwamba katika ulimwengu huu wetu wa kimwili hakutenda dhambi. Hicho tunajua. Kwa hiyo alitakiwa kuwa na yeye kama vile wale ambao wamekufa katika dhambi, lakini yeye hakutenda dhambi, lakini na yeye anatakiwa kwanza aende kwanza kule, naye afe kama gisi wale walivyokufa, ingawa yeye katika ulimwengu huu hakutenda, nafsi yake haikutenda dhambi, lakini nafsi ambayo inaenda huko. Tunaenda polepole. Na wakati alipotoa roho, wakati aliposema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, yani hapo si ametoa roho, yani amekata roho, imekwisha. Yani roho inaenda kwa Baba. Mwili unabakia pale juu, baadaye wanakuja kuzika roho, mwili, nafsi inaenda. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba wakati alipotoa roho, ile roho imeenda, inabakia nafsi. Nafsi nayo inaenda sehemu yake. Na kutokana kwamba na yeye alienda huko sehemu ambapo ni ya wafu, yani kikawaida hata nafsi yake pia ingezimika. Yani ingekuwa kama wale wafu ambao wamekufa katika dhambi. Lakini yake yeye haikuzimika. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa naye, yani alikuwa moja kwa moja na yeye, nafsi yake ikimuongoza kwenye hiyo sehemu ambapo ni ya wafu wasio na ufahamu. Na ni huyo Roho Mtakatifu huyo ndiye aliyemwezesha kwenda katika hiyo nchi ya wafu wasio na ufahamu, ndio ikamsaidia. Lakini yeye nafsi, yeye roho akiwa na ufahamu, maana roho haiwezi kasahau kitu, maana roho haiwezi kuingia katika usahaulifu, no, haiwezi kafanya hivyo. Ndio maana roho inaingia pamoja na hiyo nafsi ya Kudumane Mulambani Jokisabe, inaenda hadi kwenye Kwenye nchi ya wafu ambao hawana ufahamu, ikaingia humo. Lakini hiyo Roho Mtakatifu ndio, huyo Roho Mtakatifu ndiye anayeongoza nafsi hiyo ya Jokisabe. Unaona mambo ya kiroho jinsi yalivyo. Kwa hiyo wakati huu ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sange ndiye aliyekuwa mwangaza zaidi sana wa nafsi ya Jokisabe katika hiyo nchi ya wafu. Sasa atafanya kitu gani katika hiyo nchi ya wafu wasio hata na ufahamu? Kitu gani atakachokifanya? Na hapo ndipo alipokuwa mfu kwa ajili ya wengine akiwa na ufahamu, kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sange alikuwa pamoja na nafsi yake. Ndio maana kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 18 hadi 13 hadi 19, yani Petro wa kwanza 3:18 hadi 19 inasema, kwa maana Kristo mwenyewe alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, alikufa mara moja tu na ikatosha, mtu mwema kwa ajili ya waovu, ili awapeleke ninyi kwa Mungu. Aliuawa kimwili, akafanywa hai kiroho. Na kwa maisha yake ya kiroho alikwenda kuwahubiri zile, wanasema roho no, zile nafsi zilizokuwa kifungoni. Maana sio roho zinaenda more directly kwa luba, kwenye ulimwengu wa kiroho. Nafsi zinaenda huko. Kwa hiyo Jokisabe alipofika huko kuzimu, wapendwa wasikilizaji, wafu wasio na ufahamu aliwaamsha na kuanza kuwahubiri. Yaani na kuanza kuhubiri zile nafsi. Na baadhi yao ndio wale, sio wafu wote ambao alienda kuhubiri, lakini baadhi ya wale ambao walifariki katika kipindi cha gharika. Hapana watu wote, ni wale ambao yani wale ambao wanajulikana waliofariki katika hicho kipindi cha gharika ndio walioenda kule kwenda kuwahubiria ili kuwatoa, na baada ya kuwahubiri akawatoa katika hiyo nchi ya wafu ambao hawana ufahamu, akawatoa akawaacha kwenye wafu ambao wana ufahamu, maana wamesha wahubiri, ameshawapatia hiyo rehema, akawatoa hapo akawapeleka. Oh, Luba. Sasa hiyo ndio ilikuwa aina ya kwanza ya wale wafu ambao wamefariki katika dhambi. Sasa tugusie sasa wale ambao aina ya pili sasa ya wale wafu ambao wamefariki lakini katika kweli ya Luba. Wao wanafanya namna gani? Kuna jambo lingine ambalo linaendelea katika maisha yao. Je, kuna maisha baada ya kifo? Ndio mada ambayo tuko nayo. Na wapeleka kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 inasema hivi: kisha mwana kondoo akavunja muhuri wa tano, nikaona pale chini ya madhabahu ya kufukuzia ubani nafsi za wale waliouawa kwa sababu ya ujumbe wa Luba na kwa sababu ya ushuhuda waliotoa. Wapendwa, hii ni aina nyingine ambayo ni ya pili ambayo nimewaambia ya wale waliokufa lakini wapo na ufahamu. Yaani ndio maana Luba ni Luba wa walio hai, sio Luba wa wafu. Wakati unapokufa katika kweli ya Luba, wewe si mfu, wewe uko hai, yaani unaendelea, upo, una ufahamu. Sio kama inaeleweka. Ufunuo 6:10, basi wakalia kwa sauti kubwa, E Bwana uliye mtakatifu na mwaminifu, mpaka lini utakawia kulipiza kisasi kwa wakazi wote wa dunia kwa ajili ya kuuawa kwetu? Hawa ni baadhi ya watakatifu ambao waliuawa katika ulimwengu huu, maana waliuawa kwa ajili ya neno la Luba, wakauawa. Sasa hawa wanalia, ni wakati gani ambapo Luba atalipiza kisasi kwa wale watu waliotenda hivyo kwa ajili yao, hasa kwa ajili ya maisha yao. Wakati wanapotenda hivyo, ujue kwamba wanaufahamu, si ndio? Yeah, kwa sababu ni nafsi ambazo zina ufahamu, hazizimiki kama ile kundi ya kwanza. Hapana, hii ni kundi ya pili ambayo ina ufahamu. Kwa hiyo kuna aina hapo, ndio mnatakiwa kuelewa kwamba kuna aina mbalimbali. Wakati unapoingia kwenye nchi ya wafu ambao wanaufahamu, tena unakuja kuona kwamba kuna vyumba vingine ambavyo vipo, kwa sababu kuko utofauti upo wa namna ya kutosha tena. Tutaingia zaidi sana ndani ya maandiko, mtaenda kuelewa vizuri. Kwa hiyo hao ambao wanasema kuhusiana kwamba ni lini ambapo Loba ataenda kuwalipiza kisasi wale waliowaua, hawa hawapo tena duniani. No, wapo katika ulimwengu wa tuseme kwenye nchi ya wafu, lakini wenye ufahamu. Kwa hiyo tunataka kuonyesha nafsi zingine, wapendwa wasikilizaji, ambazo zipo katika nchi ya wafu, lakini nafsi tofauti na hao ambao tuliona katika Ufunuo 6:10, kwa sababu hao wanalia, oh, wakati gani ambao utaenda ku hiyo ni kundi ambayo ipo, ilifariki kwa sababu iliuawa kwa sababu ya neno la Luba. Kwa hiyo hao wanatakiwa kuwa sehemu yao tofauti, wanaofahamu, lakini kuna kundi nyingine ambayo nayo pia iko kwenye ulimwengu, yani tuseme kwenye nchi ya wafu, lakini nao pia wanaofahamu, lakini sio kwa hiyo sehemu moja ambayo hawa walipo. Sijui kama inaeleweka. Ndio maana tutaenda kuangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 28:11. Nafikiri kwamba hii ni historia ya mfalme Sauli ambaye alitaka kuongea na Samueli ambaye alikuwa tayari ameshafariki. Nafikiri walio wengi hapa kuna mafundisho mengine ambayo yanakuja kuonyesha kwamba mababu zetu wanarudi. Tunaenda kuongea, wanaongea si imekuwaje Samueli wameongea naye, si ndio? Kwa hiyo lazima kuongea, kwa hiyo kuongea na wafu, waweza kuongea na mababu zetu ambao wamerudia, waliokufa, yani jambo ambalo ni la kawaida. Sasa inakuwa namna gani Samueli ambaye alikuwa ni nabii mkuu, sasa inakuwa namna gani mwanamke ambaye ni mchawi, aza mlozi, ambaye mwaguzi, ndio mwaguzi, inakuwa namna gani anamuita na anakuja? Luba atusaidie, tutaenda kuongea mambo yote hapa, mtaenda kuelewa ndugu zangu. Yule mwanamke akamuuliza, je, nikuletee nani kutoka huko? Alama ya kuuliza. Sauli akajibu, niletee Samueli. Kwa hiyo Samueli alikuwa tayari ameshafariki, na Sauli alienda kwa huyu mwanamke ili kwamba aende kumpandishia, maana kuna mambo fulani ambayo Sauli alipenda kuongea kumwambia nani Samueli. Na mnatakiwa kuelewa kwamba hakuna mchawi au mlozi awezaye kumtoa mtu wa Luba kama nabii Samueli, kama kitu tunavyoona katika nchi ya wafu wenye ufahamu. Haiwezekani. Sasa huyu mwanamke aliwezaje kumwita Samueli? Ndio swali ambalo utaniuliza, si ndio? Wakati yeye ni mchawi, wakati yeye ni mlozi, alifanya namna gani ili Samueli apande aje? Japokuwa haikuwa kimwili, ilikuwa kiroho. Alifanya namna gani? Je, ni Loba aliyeruhusu? Maana Loba asikii maombi ya wachawi ya walozi. Sasa imekuwa namna gani Samueli akuje? Tutaenda kuiangalia hapa kupitia nguvu zake Mudi Musangi. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Walawi sura yake ya 19 mstari wa 31 ambaye inasema, msiwaendee waaguzi wa mizimu wala wachawi ili kuwaomba waangulie, na hivyo mkajitia najisi. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Wapendwa, ikiwa mnapenda kuelewa historia zaidi sana, mwaguzi wa mizimu, yani yule ambaye anapandisha, sijui mnasema wanapandisha mizimu sasa sijui, huyo huwa anaongozwa na pepo aina ya python, yani nyoka, joka, python. Sasa unapoenda kwa mwaguzi, kwa huyo mwanamke aza mwanaume aliye na uwezo kwa mujibu wao wa kuita, aweza kuongea na mizimu, aweza kuongea na roho, aweza kuongea na watu ambao wamekufa. Ukimwendea huyo, yeye tayari ameshafanya deal na demon, tayari ameshakuwa na hiyo deal na demon. Sasa hiyo demon, msikilize kwa makini. Sasa hiyo demon inachukua mwonekano wa ndugu yako ambaye aliyefariki. Kama jinsi nilivyokuambia tena kwenye nani ya, hata kwenye waaguzi ni hivyo hivyo. Yaani tayari yule mwanamke yeye alikuwa tayari, sasa umjue hicho kwamba wale wanaofanya hivyo kwanza kwao wao wanadili na demoni kwanza ambayo wako nayo pale. Sasa wakati unapoenda kwamba napenda uniitie mtu fulani, huyo mwanamke huyo Aza huyu mwanaume, yeye ataongea na hiyo demon tayari. Kwa hiyo kutakuwa tayari mazungumzo. Sasa hiyo demon hiyo ndio itaenda kuchukua, itaingia kwenye itaenda kuchukua mwonekano wa yule mtu ambaye umesema wewe wa jamaa yako. Alafu sasa yule ambaye ni mwaguzi, ambaye tuseme huyu ni mfumo wa mlozi mchawi, ataanza sasa kukuuliza wewe ambao huoni chochote. Anakuuliza, babu yako alikuwa hivi. Alikuwa hivi, alikuwa na kitu fulani hapa hivi hivi hivi. Yeah, yeye anaona ile demon anaiona, lakini wewe huoni, anakuambia alikuwa anafanya hivi, alikuwa anavaa hivi, yeah, ni hivi hivi, ni kweli. Kweli kweli ni babu yangu amekuja. Sijui lupa. Tayari kwako wewe unakuja kuona kwamba amemwona babu yangu kweli. Imani linaingia kwamba kweli kweli kuna watu ambao wanafanya hivyo. Yaani wanaita mizimu watu ambao wamekufa wanaongea nao. No. Yaani ni demon ya ukoo. Ni demon ambao wamefanya nayo deal ili iende kuchukua muonekano, alafu itaanza kuuliza. Mkiangalia vizuri haya mambo ya labda ndio mambo ambayo yanapitika sana katika makanisa zenu ambayo mnasema kwamba mnatoa mapepo. Alikuwa hivi, alikuwa na nguo hivi wakati fulani mlikuwa na hivi na hivi. Sasa kuna wengine ambao wanafanya vya kuuliza kwanza, baadaye wanajua fulani na fulani, na kuna wengine ambao wanaongozwa na hivi mapepo ya hivyo mademon. Alafu wanaanza kuambia hivyo hivyo. Siku moja mlikuwa hivi, mkafanya hivi, yani hiyo demon ndio inamuonyesha. Alafu mkaenda hivi, mkafanya hivi, mkafanya hivi, mkafanya hivi. Hey, man of God. Yes, man of God. Kwa hiyo moja kwa moja huyu mwaguzi wakati hiyo demon inapokuja inakuja kumwambia hivyo, alafu anakuambia wewe okay, sema kile unapenda. Alafu wewe unaweza kusema mimi kuna tatizo fulani, napenda unisaidie kitu fulani na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Okay. Hiyo demon inajua kila sehemu ambapo huyu ndugu yako jinsi alivyokuwa akitembea namna gani anajua. Na kama kuna kitu ambacho alikuwa anaficha sehemu fulani atamwambia. Ya, mwambie kwamba aende fasi fulani, ataenda kukuta hiki, ataenda kutakuwa hivi, kutakuwa hivi. Wakati fulani alitoka hiki kitu hapa akaweka. Yaani atakwambia kila kitu, alafu na wewe unaenda, na unapoenda kule sehemu unakuja kuona kile kitu ambacho wamekwambia kule, unakuja kuona kama jinsi sema, oh, babu yangu kweli tumeongea naye leo. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Ndugu zangu, kwa hiyo fanyeni angalisho sana. Luba anatupenda na nawapenda sana ili mjue hizi siri, lakini sio siri ambazo ni za hivi hivi. Ni mambo ambayo yanatendeka zaidi sana. Mambo ambayo Ibilisi mwenyewe shetani hapendi watu wajue. Watu wabaki katika huu ujinga wa kusema kwamba mtu akifariki anaweza karudi, unaweza ukaongea naye hata nani. Mtu akifariki anaisha, anaenda. Angalau awe labda hajakufa, ameingia kwenye nini, mwanasema nini? Azazimie, kwa sababu kuna tofauti ya kuzimia na kufa. Mtu anaweza kazimia, hata kuna wengine wanazimia hata mwaka huko, yuko mwaka yuko kwenye koma, anazimia. Huyo hajakufa. Kwa hiyo mtu akifariki anafariki, anaisha kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja wakati anapofanya hivyo, tayari unaanza kuamini kwamba huyu mwaguzi anaongea na wafu, kwamba anaongea na babu zako, sijui anaongea na wana. Huo ni uchawi, tena ni ulozi, wapendwa wasikilizaji. Jueni hicho vizuri. Na hicho ndio kitu ambacho kilitokea kwa Saulo, aza Sauli. Maana huyo mwanamke huyo aliita hiyo pepo. Tuseme, muelewe vizuri kitu kilichotokea kwa Sauli. Huyo mwanamke aliita hiyo pepo. Wakati alipoita hiyo pepo ambayo ni demon, alikuwa tayari ishakuwa na deal naye kama gisi, kama kawaida wanajua. Sasa na mpango ulikuwa kwamba hiyo demon ichukue muonekano wa Samueli. Ichukue muonekano wa Samueli ili katika lengo la kupenda kumdanganya nani? Sauli. Sasa kilichotokea ni kwamba kuliko hiyo demon ichukue mwonekano wa Samueli, sasa ni Samueli mwenyewe ndiye aliyetoka kule kwenye chumba cha wafu akaja. Sio tena demon kwamba ilichukua mwonekano na ni Samueli mwenyewe, nafsi yake ndio namaanisha, sio kimwili, nafsi ya Samueli yenyewe, sio kwamba labda demon ilienda kuchukua. Sasa swali itakuwa sasa imani ilikuwa namna gani? Sasa huyu mwanamke aliweza Imekuwa namna gani? Tuko kwenye mafundisho, ndio mnaenda mnapewa kidogo kidogo mambo yaliyotokea. Maana kuna wengine ambao wanaamini hivyo, wakisoma hichi kitabu cha Samueli wanasema kumbe hata na sisi tunaweza tukaita mababu na vingine, mbona Samueli alikuja, mbona nani Sauli aliongea naye bwana. Mambo yaliyotokea ndio haya. Haya mambo nayowaambia hayako ndani ya Biblia hii, lakini mwi Biblia yanapatikana. Ndio ukweli wa mambo ambayo yalitokea, ndio ambao unaenda kuambiwa hapa. Kwa hiyo kuliko demon kuchukua muonekano wa Samueli, yani Samueli mwenyewe sasa ndio aliyekuja. Ndio maana huyu mwanamke akafanya nini? Huyu mwanamke alilalamika, akapiga sauti, akapiga duru, akapatwa na woga sana. Je, ni huyu mwanamke mwenyewe ndiye aliyemfanya kumuita Samueli? Je, ni yeye mwenyewe? Ni kitu gani ambacho kiliendelea? Tutaenda kujua. Samueli wa kwanza sura yake 28 mstari wa 12 hadi 13 nasema, yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu, akamwambia Sauli, kwa nini umenidanganya? Wewe ni Sauli. Nafikiri walio wengi mnaweza mkasoma hapa na mlisoma hapa hamkuelewa, hata kwenye kipindi kimoja ambacho kimepita tu kugusia, maana kila wakati ni ufunuo mwingine. Nikupenda kuambia kwamba wakati Sauli alipomjia huyu mwanamke, wakati alipokuja kwamba naenda kwa huyu mwanamke anitie Samueli, yani Sauli wakati alipoenda alienda anajibadilisha, hakuenda katika muonekano wake kwamba ni Sauli, kila mtu ajue kwamba ni Sauli. Yeye alienda anajibadilisha. Sijui kama inaeleweka. Alienda anajibadilisha, hakujua kwamba ni Sauli. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wakati huo, kipindi ambacho kilipita, Sauli aliangamiza waaguzi wote ambao walikuwa wanafanya mambo kama hayo, aliwaua. Sasa wakati alipokuwa na hamu sasa ya kupenda kuongea, kwa mujibu wake kuongea na Samueli, akaona kwamba nikienda hivi hivi huyu mwanamke labda atakimbia, hasa atafanya kitu fulani, kwa sababu atafikiri labda anakuja kumuweza mambo mengine. Kwa hiyo akaenda na anajibadilisha. Na ndio maana umekuja kuona kwamba mwanamke akasema hapa, akasema hivi, kwa nini umenidanganya? Wewe ni Saulo. Sijui kama inaeleweka. Yaani amemdanganya, amekuja amejibadilisha. Lakini akasema sasa kitu gani kilichosababisha yeye ajue kwamba amemdanganya na kwamba si ni Sauli? Kwa sababu kuna kitu fulani ambacho kilitokea, ambacho kilibadilisha kila kitu ambacho alikuwa amepangilia. Wapendwa, tuko ndani ya kipindi chenye utaenda kujua kila kitu ambacho kilitokea kwa Sauli na Samueli. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Sauli alichokifanya kwa huyo mwanamke, na ndio mwanamke akasema, kwa nini umenidanganya? Wewe ni Sauli. Najua wewe ni Sauli. Kwa hiyo mwanamke alikuwa akifikiri kwamba labda hiyo demon ambayo walikuwa tayari wameshafanya deal nayo labda itachukua muonekano wa Samueli, lakini kitu ambacho kilichobadilika yani ni kwamba moja kwa moja ni Samueli mwenyewe, yani muonekano huu wa Samueli haukuchukuliwa na demon, ni Samueli mwenyewe, nafsi yake ndiyo iliyojitokeza. Lakini kiroho ili kumdanganya nani? Kwa sababu hiyo nani demon ilikuwa labda ikuje hivyo ili imdanganye Sauli. Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba ndugu zangu, ikiwa huyu mwanamke alitambua kwamba huyu ni Sauli, ni kwa sababu kuna ukweli fulani ambao ulimtokea. Yaani kuna ukweli ambao aliuona katika hayo mama ambaye alipitika. Wakati alipomuona akaona kwamba kuna ukweli fulani. Ndio maana alipiga duri, ndio maana alilalamika zaidi sana. Lakini swali ambalo tunajiuliza, je, ni Loba aliyeruhusu hivyo kwamba huyu mwanamke amwite Samueli? Jibu ni hapana. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba, sikilizeni sasa, hii ndio siri ambayo ipo kuhusiana na huyu mwanamke aliyeita sijui Samueli. Mnatakiwa kuelewa kwamba labda ilivyo, yani tuseme gisi walivyoandika katika hizi Biblia ambazo tuko nazo. Naangalia hivi kwa sababu Biblia iko pale, hizi za kawaida, na hii Biblia iko hapa, ndio maana niangalia hivi. Sasa gisi hizi Biblia ambazo tuko nazo zilivyoandikwa, waliziandika vibaya kuhusiana na hii historia. Sio hivyo. Na katika historia ya kweli ndani ya Biblia hii, yani mfalme Sauli aliongea na huyo mwanamke. Na wakati alipoongea na huyo mwanamke, kwa sababu unajua Kitu ambacho alienda ukifuata, ukisoma vizuri kitabu cha Samueli hicho wa kwanza, ni kwamba yani wakati alipokuwa mfalme kipindi hicho, kwa sababu tayari Luba alikuwa ameshamuacha, maana alianza kutembea kwenye njia mbovu. Sasa walikuwa wakipigwa na maadui sana. Sasa alikuwa mwenye huzuni, alihuzunika kwa sababu alikuwa hajui afanye kitu kingine kipi. Sasa wakati walipokuwa wakiongea na huyu mwanamke, yani mfalme Sauli alipokuwa akiongea na huyu mwanamke, huyu mwanamke alimwonea huruma. Msikilize vizuri hapa. Alimwonea huruma Saulo, aza Sauli alimwonea huruma kwa jinsi alivyokuwa akiongea, kwa jinsi alivyokuwa kwa nini apende kuongea zaidi sana na Samueli. Mwanamke alimwonea huruma. Sijui kama inaeleweka. Sasa kitendo cha huyu mwanamke, kwa sababu ni mambo ya kiroho, kitendo cha huyu mwanamke kumwonea huruma Sauli kilimfanya huyu mwanamke kupata hisia nyingine ambayo ni mpya. Alipata hisia nyingine mpya huyu mwanamke. Hapo moja kwa moja yule pepo wa ukoo ambaye alikuwa amemvamia huyu mwanamke ikatoka moja kwa moja. Luba. Kwa hiyo hapo moja kwa moja yule pepo ambaye aliyekuwa amemchukua huyu mwanamke kwa kufanya hayo mambo ya nani, alimtoka hapo moja kwa moja. Kwa hiyo muda huo huo huyu mwanamke alipata neema kutoka kwa Luba. Na wakati wa kumuita Samueli, huyo mwanamke hakukuwa tena mchawi. Luba. Huyo mwanamke hakukuwa tena mchawi. Hiyo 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 sehemu, wakati hapo hapo. Ndio maana Samueli alikuja mwenyewe. Je, nieleweka? Kwa hiyo huyu mwanamke aliokolewa. Hiyo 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 sehemu hapo hapo, bila kwenda wapi na wapi. Kwa sababu Luba hata sekunde za mwisho, angalia, tuangalie kama gisi hata maandiko gisi yanavyosema kwenye hizi Biblia zetu ambazo tuko nazo, kwamba kudumane Mola ambaye ni Kristo alikufa na wale wasijua wezi wawili, mmoja mkono wa kushoto mwingine wa kulia. Kwenye sekunde za mwisho tuseme yule alisema, oh, leo leo nitakuwa na mimi, utakuwa nami peponi. Ne. Ingawa hiyo peponi haingewezekana kwa sababu alitakiwa kwanza akufe akae siku tatu udongoni alafu njoo nani, lakini leo huyu Yesu wenu anasema kwamba leo leo. Hey, ameshasahau kwamba atafanya siku tatu ndani ya udongo ili kusema kwamba leo leo nitakuwa nawe peponi. Kwa hiyo ni sekunde za mwisho mwisho. Kwa hiyo hiyo ni neema ambayo aliyopata huyo mwanamke naye pia moja kwa moja pale ile roho ya mbaya ile ikamuondoka. Na wakati Samueli alipokuja, ule mwanamke alikuwa tayari hiyo pepo imeshamtoka. Na ndio maana hiyo pepo haikuweza kuchukua hata muonekano wa Samueli. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanaongelewa ndani ya Biblia. Huu ndio ukweli ambao ni wa asili. Hayo ndio mambo ambayo yanatokea zaidi sana katika ulimwengu huu tulio nao. Samueli wa kwanza sura yake 28:13 nasema, Mfalme Sauli akamwambia, usiogope, unaona nini? Yule mwanamke akamjibu, naona Mungu akitokea ardhini. Unaona? Hapa anasema Mungu, hapa kuna mambo mawili. Kuna ukweli na kuna uongo. Hapa anaposema kwamba nimeona Mungu, huu ni ukweli. Na unaposema Mungu, sijasema kwamba ni Mungu Baba za Luba, no. Kwa sababu viumbe vya kiroho ni Mungu pia. Yaani vinaitwa Mungu, aza miungu. Hata sisi wanadamu wanasema, unaposoma kitabu cha Mwanzo, sijui kama sura ngapi hapa, wanasema kwamba niliwaambia nyote ni wana wa aliye juu. Yaani miungu wana wa aliye juu, lakini mnakufa kama wanadamu. Ndivyo tunavyoambiwa. Unaona, kwa hiyo yeyote yule ambaye anayetenda mambo ambayo ni ya Luba, tuseme malaika zote ni miungu pia. Ni Mungu, lakini Mungu ni mmoja. Sijui kama inaeleweka. Luba ni mmoja tu, Luba. Lakini Mungu ni kiumbe ambacho ni kiko juu. Yeah. Hiyo sio mada. Kwa hiyo wanasema kwamba ukweli hapa ni Mungu, sawa, lakini uongo ni kwamba akitokea ardhini. Hiyo kutokea ardhini wanapenda kuonyesha kwamba labda nafsi inatoka ndani ya udongo ndio inapanda, kwamba labda nafsi zinachungwa ndani ya udongo. C'est du n'importe quoi. Hapa ndio maana wanafanya hiyo tafsiri, wanasema kwamba anakitoka ardhini, akitoka udongoni na vingine. No, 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 no. No, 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 no. Nchi za wafu sio kwamba ni ndani ya udongo. No, no, no. Ni mwili ndio unaingia ndani ya udongo, lakini nafsi sio ndani ya udongo. Hapa wanaweza kuzimu, watu wanafikiri labda kuzimu ni kukanyaga chini, weza nani, tukichimba udongo tutakuja kuona kuzimu. Nani anakuambia kuzimu iko namna hivi? Kuzimu sio huko. Ni katika ulimwengu wa nafsi ndio kuko kuzimu, ndio kuzimu, ulimwengu wa nafsi. Na nafsi wewe unaona nafsi wakati unapolala, unapoota, si uko kwenye ulimwengu wa nafsi. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo aliona kama vile Mungu, yani kwa sababu wakati alipotoka kwenye ulimwengu nani, kwenye chumba cha wafu ambao wenye ufahamu, hauwezi ukatoka mwenyewe, lazima ushindi, kwa sababu wakati anapopelekwa huko sio mwenyewe. Wakati alipoenda hakupelekwa mwenyewe, yani alipelekwa na malaika. Tena kurudi lazima arudi, kwa sababu huyu mwanamke aliona pembeni yake tena kulikuwa yani viumbe vingine, yani alikuwa anakuja na anashindikizwa. Nafikiri hicho kinaeleweka. Sasa kuna kitu kingine ambacho napenda kuuliza, kwa nini haya mambo yanatokea? Kunatokea wakati, kwa mfano tuseme kwamba kuna mtu ambaye amefariki. Mtu ambaye amefariki, tuone kwamba labda wanafamilia mnakuwa pamoja pale, ni mtu ambaye labda umemjua, ulimpenda, mlikuwa pamoja kabisa, labda marafiki, inawezekana. Lakini ameshawekwa kwenye jeneza hapo tayari. Sasa sijui kama labda ni ibada za kulagana na mambo mengine, utakuja kuona sasa mtu ambaye amekufa wanasema kuzinduka, si ndio? Yaani amezinduka hivi. Nafikiri watu wote wanakimbia. Utakuja kuona watu wote wanakimbia. Watu ambao walikuwa ndani wote. Sasa ujiulize ni kitu gani ambacho kinachosababisha watu wanaogopa wanakimbia? Ni kitu gani? Hapa kuna siri pia. Kwa nini? Kwa sababu wakati mtu anapofariki, kwa mujibu, mtu anapofariki tunajua kwamba tayari ameshaenda kwenye ulimwengu wa wafu. Sasa tuseme kwamba amerudi. Sasa wakati anaporudi, haujui amerudi na roho gani. Haujui kwamba ni roho aiza pepo ipi, aiza ni roho gani ambayo inakuja, kwa sababu lazima yani arudishwe na kuwe pepo fulani, aiza kuwe roho fulani pamoja na yeye ili kurudi. Sijui kama inaeleweka. Ndio maana watu wanakimbia. Hii ndio kitu watu wanafanya hivyo, lakini hichi ndio kitu ambacho kinasababisha watu wanakimbia. Amefufuka, kuacha nani jeneza, watu wanakimbia. Unakimbia ni kwa sababu kuna kitu, kwa sababu kinajulikana. Ndio maana huyu mwanamke alilalamika kwa sababu aliona kwamba sio Samueli peke yake, kulikuwa na malaika zingine wengine ambao walikuwa pembeni yake, yani wanamsindikiza. Je, inaeleweka wapendwa wasikilizaji? Kitabu cha Samueli wa kwanza 28:15 nasema, Samueli akamwambia Sauli, kwa nini unanisumbua kwa kunileta juu? Hii kunileta juu ndio hiyo ambayo nimesema, kwa sababu wanafikiri labda ilikuwa chini mudongo ndio wanamleta juu. No, kwa kunileta hapa tu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Samueli alikuwa katika mahali pengine ambapo nafsi zina ufahamu. Yaani sehemu ambapo Samueli alipokuwa ni tofauti na sehemu ambapo tulipoona zile nafsi katika Ufunuo zinalia kwamba Luba, ni lini utakapolipiza kisasi? Yaani zile roho, zile nafsi kumrazi zilikuwa sehemu yake, na Samueli naye anatokea sehemu yake, lakini wote wanaufahamu. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Samueli alikuwa busy, alikuwa akifanya kitu fulani tuseme. Eza alikuwa akisikiliza vizuri, maana amesema, amemwambia kwamba Samueli akamwambia Sauli, kwa nini unanisumbua? Yaani wakati unaposumbuliwa ina maana kwamba ulikuwa labda unafanya kitu fulani, aza labda ulikuwa ukisikiliza kitu fulani, mtu anasema sana sana, kwa nini unanisumbua? Aza labda ulikuwa busy na kufanya kitu fulani, si ndio ndugu zangu? Ili mtu akusumbue lazima labda ulikuwa na kitu fulani ambacho ulikuwa unakifanya, aza labda ulikuwa tu unatulia tu, lakini kwa sababu ile sauti, fulani kuja, fulani kuja, fulani, kwa nini unanisumbua bwana? Kwa hiyo ufahamu, alikuwa na ufahamu. Kitabu cha Luka sura ya 20 mstari wa 37 inasema, lakini kwamba kuna kufufuka kutoka kwa wafu, hata Musa alithibitisha jambo hilo katika maandiko matakatifu.
Katika sehemu ya maandiko matakatifu juu ya kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto, anamtaja Bwana kama Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Luka 20:38 nasema, basi yeye si Mungu wa wafu. Loba si Loba wa wafu, bali ni Loba wa wale walio hai. Maana yake wote wanaishi. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa kwamba Loba, unaposikia kwamba Loba si Loba wa wafu, ni kupenda kuonyesha kwamba ukifa katika kweli ya Loba, ukifa katika kweli ya Loba, wewe si mfu, wewe haufi. Unaendelea na uko na ufahamu. Yes, una ufahamu. Nani mzaliwa wa pili Mzulula Mledi anasema kuna mambo ambayo wanaongea. Watu wenye nani wanaongea anasema, lakini siwezi nikamwambia ni nini wanachoongea kwa sababu anajua kila kitu. Kuna mambo mengine ambayo labda wakati mwingine, lakini kwa wakati hawezi akatuambia hivyo. Hata wanaongea na mambo yote ambayo wanaongea yote anajua. Anaweza akawaambia kila kitu, lakini bado Loba hajaruhusu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba hapo amesema kwamba Abrahamu, unaposoma Luka 20:37 wamesema kwamba katika sehemu ya maandiko matakatifu juu ya kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto, anamtaja Bwana kama Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Jacob. Unaona? Yaani Abrahamu ambaye ni Sango na Isaka ambaye ni Yololo na Yakobo ambaye ni Tindi. Hao wako sehemu nyingine tofauti na sehemu zingine ambazo tumeziona. Na hao wanaongea kati yao, ndivyo Muledi alivyosema, lakini ndio anasema kwamba hajui, hawezi akasema nini wanaongea. Unaposhuka kwenye unapochukua Enoki, unapochukua Elia, unapochukua Musa, na wao pia wapo nafasi nyingine pamoja na baadhi ya malaika, kwa sababu hawa hawakufariki. Hawa walipelekwa, wako sehemu zao. Unapochukua moto na mwatu, nao pia wako sehemu zao. Oh, Luba. Ya. Kumbukeni katika kitabu cha Mathayo 17:3 ambapo Dali ambayo ni Petro aliona be de kwese, yani be Elile disbit, yani be ndio Elia, be ndio Elia na busi ndio Musa. Hilo ndio jina la asili. Wengine wasikwambie jina lingine, yani busi ndio jina la asili la Musa. Dali ambaye ni Petro aliwaona, aliwajua, akawajua. Sasa ujiulize hao watu wakati Kristo ndio kuduma ni jokisabe akiomba na Elia na Musa, yani be na busi wakatokea. La, Petro akaona Dali akawaona, la, ni vizuri tujenge vibanda vitatu, ndivyo alivyosema, kimoja cha Elia na kingine cha Musa. Sasa jiulize, Musa ambaye ni busi na be ambaye ni Elia walikuwa wapi? Wanatokea wapi ili kuja be kwa kudumane mula ambayo jokisabe? Kwa hiyo wana sehemu nyingine, kwa sababu wao hawako katika mbo. Hao watu Enoki, Elia na Musa, hao hawako katika vyumba vya wafu wenye ufahamu, no, kwa sababu hawakufariki. Yaani wana sehemu nyingine ambao wapo. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, kifo, wakati mtu anapokufa, haijalishi aina gani ya kifo ambacho umekufa, kuna njia moja ambayo inayojigawa mara mbili. Yaani nyote mnakufa pa, lakini sasa ni bora, yani ni vema, ni bora zaidi sana ndugu zangu kumrazi, ni bora kujua na kuangalia ni njia ipi ambayo unatamani na ambayo ni bora zaidi kwako wewe, ambayo unapenda uitembee. Usizingizie kusema kwamba oh, mimi sijui, na angalia tuseme kitu fulani. Unajua sisi tunatenda dhambi kweli, lakini unajua kwamba dhambi ambazo tunazitenda ni sisi wenyewe. Hii labda inaweza ikaumiza watu wengine, lakini huu ni ukweli. Hata na mimi nilikuwa najiuliza namna gani, lakini ni sisi wenyewe ndio tunaofungua milango, ni sisi wenyewe kutokana na hali zetu na tamaa zetu ambazo tuko nazo. Lakini tujue kwamba Loba Ametupatia uhuru wa kuchagua. Na huu uhuru huu ndio tunautumia vibaya. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba huu uhuru, tuna uhuru wa kusema mimi nitafanya hiki na sitafanya hiki. Alafu unapoamua, alafu unasaidiwa pia na Luba. Sijui kama inaeleweka. Lakini sasa sisi tulio wengi, mimi kwa mapenzi yangu mimi sijui, na kataa kwanza hicho kitu ikiwa kweli kweli kinakuumiza kitu unachokitenda, kikatae. Nasema kila wakati kwamba unapokuwa na usiongee sijui naomba ndani ya ulimi. No. Sema nje. Luba, mimi nimechoka. Kila wakati kunywa pombe, kunywa pombe, no, nisaidie, nimeshindwa. Yaani unasema, unalia kwenye, yani ni maombi, si nimesema sala ni kitu ambacho kiko kwenye nafsi. Luba anajua. Ikiwa kweli kinakuumiza atakusaidia. Maana kwa wewe mwenyewe huwezi, lakini unatakiwa kwanza ule, yani ule uhuru ambao alikupatia utumie muda huu kwanza wa kusema mimi sitaki hiki. Huo ndio uhuru ambao amekupatia kwanza wewe mwenyewe, kwa sababu unaweza ukapenda kwamba, kwa sababu anakuambia mema na mabaya, chagua. Kwa hiyo una uhuru. Unasema kwamba mimi napenda mema lakini siwezi mimi mwenyewe. Hapo inaeleweka. Lakini unasema hivyo kwa moyo mmoja. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia ni njia ipi ambayo unatakiwa au unapendelea zaidi sana upite. Je, unapenda kwenye njia ambayo unapita haujui kama umepita za namna gani, yani umelala usingizi, unasubiri hadi siku ya mwisho? Aizo unapenda upite kwenye njia na wewe unafahamu, unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na unaenda kutulia, sio kwamba umelala. No, uko conscient. Yaani unaufahamu. Kwa hiyo njia ya kwanza nimesema ni njia ambayo unakufa, hauna ufahamu kwa sababu uko katika dhambi, umekufa katika dhambi, haukujua neno la Loba, ndio maana umekufa hivyo. Sasa ni mwisho tu wa siku ndipo utakapotolewa ili kupita kwenye hukumu, ili uangalie kweli kweli kama umetenda mema au mabaya. Wanaposema mema au mabaya, wanaangalia sasa nini matendo. Unaona? Na njia ya pili ambayo unakufa lakini una ufahamu. Yaani unapita katika hiyo njia, unaelewa, unajua kwamba unapita. Na katika hiyo njia moja unapofika hiyo sehemu kuna vipengele vya sehemu. Ndio maana nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Hiyo ndio maana yake. Na kuna sehemu zingine ambazo viumbe vya kiroho vipo na baadhi ya mababu zetu. Yeah, malaika wana baadhi, wako na baadhi ya wazee wetu ambao waliwahi kuishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo unapoona mtu anauoga anapotaka kufa, ni kwa sababu hajui ni wapi atakapoenda. Kwa sababu wakati ulipokuwa mtoto ulifundishwa kwamba eti ukifa tu katika dhambi yako moja kwa moja unachukuliwa, unaanza kuunguzwa na madimoni zinaanza kukula, zinaanza kukutesa na mambo mengine, unaanza kuungua hapo hapo hivyo. Na ndio maana wakati unapofariki, unataka kufariki, unaanza kufikiri labda moja kwa moja unaanza kuungua hivyo, kwa sababu ni mafundisho ambayo mlifundishwa, lakini sio hivyo. Kweli hukumu ipo, lakini sio ukifariki kwamba inaanza. No, Luba ni mluba wa oda. Hukumu itakuwepo, lakini ni mwisho. Wa kwanza atatupwa kwanza ni Ibilisi mwenyewe ambaye alianza, alafu na wengine watamfuatilia. Sio kwamba leo unaanza kuteseka, mwisho tena hukumu tena unatolewa kwenye moto, kama jinsi unavyosema kwamba unatolewa tena kwenye moto, unakuja kusamba sijui namna gani, tena unasukuma kwenye moto. Huu ni hukumu gani? Hii ni hukumu gani? Sasa ina haja gani tena huko mwisho tena uende kuhukumiwa? Ikiwa tayari unaanza kuhukumiwa, unaanza kuungua, wakati unakufa leo katika dhambi unaanza kuungua, sasa kuna haja tena ya kuhukumiwa baadaye? N'importe quoi. Kwa hiyo tunafikiria mambo mengine hata pia. Unaona? Na unaposema hivi, unapoambia watu hivi, utakuja kuona, hey, wende kula we, haujui kitu. Nani hipo? Kuzimu ipo sasa. Nani amesema kwamba kuzimu haipo? Kuzimu hipo, lakini sio kama gisi mlivyofunzwa. Kuzimu yenu nyinyi mnaiona kwamba inawaka moto. Watu wanateswa, wanafungwa kwenye minyororo. Nani amewaambia hivyo? Oh, nimeenda nimepelekwa nani nani, nimeona sijui Yesu amenipeleka, nimeona sijui watu wanaungua huko, nikaona mchungaji fulani ananiambia muniombee, munisaidie sana. Maono gani? Yaani maono ya kishetani, umepelekwa na shetani, yaweza na pepo za shetani. Ninaposema hivyo wengine wanasema kwamba yai, imani.
No. Upelekwe tu na Yesu wako. Labda Yesu wako. Lakini wakati unapo acha niwaambie ndugu zangu. Mimi mwenyewe ambaye niko hapa leo niwaambie. Hata sauti, hata kwenye ndoto, hata kwenye maono, sijawahi hata kuona hata kitu kile cha kiroho. Mimi nakwambia. Hata siku moja, hata kusikia sauti kwamba labda nimewahi kusikia hata sauti, hata kama malaika, hata siku moja. Na wakati nitakaposikia moja siku ikitokea nasikia hata sauti tu, napaswa kuwa tena mabadiliko ya maisha yangu yatakuwa tena ya ajabu. Lakini nyinyi mnapelekwa na malaika na tena mnabakia tu kwenye ile haki. Wengine wanasema wanapelekwa na Yesu. Tumekuja Yesu amenibeba, alikuwa Mchina, sijui alikuwa Mwarabu, alikuwa na nywele za hivi. Maisha yako yanabakia pale pale, unampelekwa na Yesu. Yesu gani? Nani malaika akikujia tu mara moja, pap! Maisha yako yanabadilika pap moja. Yaani hakuna kwamba tuseme nana directly, yani ni hivyo tu. Hivi hamjawahi kusikia kwamba malaika jinsi walivyokuwa wakitokea wazee wetu? Mtu wakina Danieli ambao wanajulikana kweli kidi walikuwa katika imani, lakini akifika malaika, yani mtu ni kama vile anataka kuzimia. We. Oh, nimeona kamwangaza kanatokea, sema ndio nini? Ni nyumba yako labda inavuja, labda sijui au kuweka vizuri nani sijui nani, alafu mwangaza unaingia sasa kwamba umeona malaika, umeona malaika. Nimeona mwangaza sasa piu, nikaona mtu ambaye yuko na nguo nyeupe na vingine. No, sasa ni important kwa mwana. Uki roho aiza Kristo, aiza na Kristo hauwezi ukamuona, maana hata uwe kiroho hauwezi ukamuona Kristo kwa wakati huu, hata uwe kiroho, kwa sababu hayuko katika ulimwengu wa kiroho. Ndio gisi nasema kila wakati. Unaweza ukaona malaika na vingine, lakini ule uone malaika. Mwe mnafikiri ndugu zangu, mnafikiri kitu gani?